Naam, assalamu alaikum mfuatiliaji wa Jitihada Online TV. Leo katika ndoto ni tunazungumzia ndoto ya kuota ugomvi. Ukiota ugomvi maanake unapigwa, mnapigana, mnafukuzana au unakimbizwa. Ukiota ugomvi mnapiga, mnapigana, unapiga, mnapigana, unafukuzwa, vyovyote vile basi ukiota ugomvi ni dalili ya kwamba uadui. Sio dalili nzuri sana kwako, maanake ni dalili yenye kuthibitisha kwamba kuna uadui ambao unakuzunguka, uadui ambao una madhara katika maisha yako. Cha msingi hatua ya kuchukua ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Kwa hiyo jumla ya tafsiri ya ndoto za kuota ugomvi, unakimbiza, unakimbizwa, hizi ni ndoto zinazoashiria kwamba kuna uadui. Isipokuwa kila muotaji kunakuwa na tafsiri inayomhusu. Yaani unaweza ukaota ugomvi ni maisha uadui, lakini ili ujue pia ni uadui wa aina gani kwa upande wako wewe na una chanzo chake ni nini, basi ni tupate tafsiri ya mtu binafsi. Sasa umeota ugomvi wa namna gani ndio itajulikana inshallah. Hapa katika tafsiri za ndoto nikuombe kitu kimoja, kama unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, basi chini ya video yako hapo kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze ili kuwa kushiriki pamoja nasi. Lakini kama unatufuatilia kupitia TikTok, basi hapo kulia kwako juu kuna kialama cha kijumlisha, kibonyeze hicho kialama, alafu bonyeza na alama ya like pale. Hapo utakuwa umeonyesha mapenzi yako dhidi yetu sisi, lakini pia utakuwa umenihamasisha kukuletea zaidi na zaidi tafsiri za ndoto. Kama nilivyotangulia kusema, tafsiri ya ndoto za kuota ugomvi dalili yake ni uadui. Unapiga, unapigwa, mnakimbiza, mnakimbizwa, mnafukuzana, ugomvi, mnapigana, mko katika mzozano, mnabishana, basi yote hii inamaanisha kuna uadui baina yako wewe na aina ya watu fulani. Usiache ku like pamoja na kubonyeza kialama cha kujumlisha hapo, yani kufollow. Lakini kama unataka kutafsiriwa ndoto zako private, naeleza kwa sababu wanaohitaji ndoto kutafsiriwa private wanakuwa ni wengi, sitoweza kufanyia kazi zote, hivyo nimeweka masharti ili kusudi mtu awe serious. Unataka kutafsiriwa ndoto zako private, utatuma shilingi 5,000 kama sadaka kupitia namba yangu ya simu ya 0657 990 471. Alafu baada ya kutuma sadaka yako utaituma ndoto yako kupitia WhatsApp na mimi nitaifanyia kazi kutazama vitabu kisha nitakutafsiria. Usiache kunifollow. Assalamu alaikum.